Oye. Tunashukuru sana viongozi wetu machifu, akiongozwa na Chifu Mwampashi kama alivyoeleza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Tumefarijika pia kuwaona viongozi wetu wa kimila. Kama ambavyo tunatambua pia tunaye chifu mkuu ndani ya taifa hili, Chifu Hangaya, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunapopita kwenye wilaya kama hivi tukiwakuta nanyi mpo mnashirikiana na serikali kwenye mbio hizi za Mwenge wa Uhuru, kwa kweli tunafarijika sana. Kwa hiyo hongereni sana, lakini pia tunashukuru na kutambua uwepo wenu viongozi wetu. Na tunaamini pia tutaendelea kupata baraka zenu kwa ajili ya kuendelea na mbio za Mwenge wa Uhuru ndani ya halmashauri yetu ya wilaya ya Ileje. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, kabla sijazungumza, naomba kwa kifupi sana tumkaribishe Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ileje, Mheshimiwa Godfrey Kasekenye aweze kuzungumza kidogo, kusalimu wananchi, lakini pia kutukaribisha ndani ya jimbo ambalo anawakilisha wananchi. Azungumze kuhusu utekelezaji wa mradi hii ya elimu, kwa sababu naye pia amekuwa akizungumza huku na kule kwa ajili ya kupata fedha za uboreshaji wa miundombinu hii baada ya yeye kuomba tena Mheshimiwa Rais ndio anaridhia na kuleta. Mheshimiwa mbunge, karibu sana.
Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru oye! Mama Samia oye! Mama Samia oye! Hebu tupunge mkono wote tunaounga Mama Samia. Mama Samia oye! Malawi hawajasikia. Mama Samia oye! Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2024, ndugu Godfrey Eliakim Mnzava, karibu sana katika wilaya ya Ileje. Bila kupoteza muda, hii ni kata ya kwanza katika wilaya yetu ya Ileje, kata ya Mlale, kata ambayo kwa mara ya kwanza inapata ama imepata mradi mkubwa wa kuwa kata mojawapo ambayo itakuwa na shule ya sekondari ya kidato cha 5 na kidato cha 6. Cha kwanza, tunachukua nafasi hii kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa fedha nyingi sana katika sekta ya elimu. Tunatambua kwamba kitu chochote, taifa lote ili liendelee, linahitaji maarifa. Ili ukae vizuri, unahitaji kuwa na watoto ambao wameandaliwa vizuri, na Mheshimiwa Rais amesema atahakikisha anatengeneza miundombinu iliyo bora ili taifa hili liweze kutoa watoto bora ambao ili wawe bora lazima wawe wapite katika mazingira bora. Bila kuathiri muda, kiongozi wa mbio za Mwenge, tunaomba utupelekee salamu nyingi sana kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa hela nyingi katika miradi mingi na hususan ya elimu. Sisi tunachoweza kusema kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Wanaileje tuko pamoja naye, Wanaileje tunaunga jitihada zake, Wanaileje tunamwombea kila la heri ili aendelee kuwa na maono zaidi na zaidi, lakini tunamwombea kwa Mungu aendelee kuwa na maisha bora ili aendelee kusukuma mbele maendeleo ya taifa ambayo kadiri utakapokwenda kulingana na maeneo na miradi yake tutaendelea kutoa salamu hizo. Mwisho, kiongozi wa mbio za Mwenge, niseme karibu sana na tunakushukuru kwa yote ambayo umewaona, na nikuahidi mimi kama diwani, mimi kama mbunge, lakini pia kama naibu waziri na msemaji wa Wanaileje, tuko tayari kupokea maelekezo yote na tukuahidi kwamba tutayatekeleza kwa muda kadiri utakavyotuelekeza. Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, karibu sana, asante sana.
Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi. Nakushukuru sana Mheshimiwa mbunge na naibu waziri kwa salamu hizo nzuri ambazo umetupatia, lakini pia kwa makaribisho, salamu ambazo zimejaa shukrani na pongezi kwa Mheshimiwa Rais kupitia utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambayo ameleta ndani ya halmashauri yetu ya wilaya ya Ileje na jimbo hili la Ileje. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumepata wasaa kusikia taarifa ya utekelezaji wa mradi huu wa ujenzi wa vyumba 11 vya madarasa pamoja na matundu 16 ya vyoo.
Lakini pia tumepata wasaa wa kutembelea na kuona miundombinu yenyewe, lakini pia tumepitia kwenye nyaraka ambazo zinaonyesha namna ambavyo utekelezaji wa mradi huu umefanyika. Yapo ambayo tumeelekezana kama viongozi, haina haja ya kuyarudia, na tunaamini ya kwamba mtasimamia na kuyatekeleza kama ambavyo tumekubaliana. Lengo la Mheshimiwa Rais ni kuendelea kusogeza huduma hizi za elimu kwa wananchi ili watoto wao wapate maeneo ya karibu kabisa tena rafiki ya kujifunza, lakini pia walimu wapate maeneo rahisi na mazuri zaidi pia ya kufundishia. Hapa kama ilivyoelezwa, matamanio na matarajio ni kuwa na kidato cha 5 na 6 katika shule hii ya sekondari ndani ya kata yetu ya Mlale. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru utafungua madarasa haya pamoja na matundu ya vyoo, na miundombinu yake iendelee kutunzwa vizuri kwa ajili ya kuwahudumia wanafunzi wote ambao watakuja hapa pamoja na walimu kupata hayo mazingira, ikiwa ni pamoja na matundu yale ya vyoo yaendelee kutunzwa na kuhifadhiwa vizuri. Mwenge wa Uhuru oye! Baada ya hapo tutakuwa tupo tayari kwa ajili ya ratiba inayofuata.
Vigelegele makofi. Haya, asante asante. Mradi wa ujenzi wa madarasa 11 ya kidato cha 5 na vyoo matundu 16 katika shule ya sekondari ya Mlale umefunguliwa na ndugu Godfrey Eliakim Mzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2024. Mwenge wa Uhuru oye!